Jua siri za Mungu,
Hujiingiza kwa mambo ya Mungu
hujiingiza kwa mambo ya Mungu
bila idhini ya Mungu, alafu inaharibika.
bila idhini ya Mungu, kisha inaharibika.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Kama kuna kitu ningetamani Gongoni wajue, haleluya,
Kama kuna kitu ningetamani Gongoni wajue
ni siri za Mungu ni nini?
ni nini siri za Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa nini?
Kwa nini?
Furaha hapa Gongoni sokoni hapa
Hapa Gongoni sokoni hapa
kuna mtu amefungua biashara
kuna mtu amefungua biashara na anatamani kufaulu.
na anatamani kufaulu. Ni kwamba hajui miaka miwili baada ya kufungua biashara
Ni kwamba hajui miaka miwili baada ya kufungua biashara atakuwa wapi.
atakuwa wapi. Anayejua ni nani?
Anayejua ni nani?
Sasa hapo ndo niko na shida mimi.
Sasa hapo ndio nina shida mimi.
Haleluya.
Haleluya.
Kuna mambo unatamani kujua wewe,
Kuna mambo unatamani kujua wewe,
lakini kunaye yule anayeyajua tayari.
lakini kunaye yule anayejua tayari.
Anajua miaka miwili kutoka leo utakuwa wapi.
Anajua miaka miwili toka leo utakuwa wapi.
Yeye anajua tayari.
Yeye anajua tayari.
Mungu ako na siri, na ufalme wa Mungu ni wa siri.
Mungu yuko na siri, na ufalme wa Mungu.
Ni wa siri.
Haleluya.
Haleluya.
Thank you. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Nataka unisikie mahali ulipo.
Nataka unisikie mahali ulipo.
Haya ni mambo mazito, nimetoka mbali.
Haya ni mambo mazito, nimetoka mbali.
Nataka nikwambie ukweli.
Nataka nikuambie ukweli.
Kuna mambo yanaitwa siri
Kuna mambo yanaitwa siri na ni muhimu sana.
na ni muhimu sana. Usipoyajua, kwa mfano, kwa nini watu huenda kwa mganga?
Usipoyajua, kwa mfano, kwa nini watu huenda kwa mganga?
Amefungua biashara na ameenda kwa mganga, kwa nini?
Amefungua biashara na ameenda kwa mganga, kwa nini?
Leo nataka kumtetea kidogo.
Leo nataka kumtetea kidogo.
Ameona mwenzake biashara yake imeanguka baada ya wiki mbili,
Ameona mwenzake biashara yake imeanguka baada ya wiki mbili, akawa na wasiwasi,
akawa na wasiwasi, akachakura, akasema nitafanya nini nilinde biashara yangu?
akachakura akasema, nitafanya nini nilinde biashara yangu?
Kwa sababu hajui siri za Mungu,
Kwa sababu hajui siri za Mungu.
akatafuta anayejua siri.
Akatafuta anayejua siri.
Hasa kwa ufalme wa leo hapa,
Hasa kwa mfano wa leo hapa,
jirani yake akamwambia,
jirani yake akamwambia,
yule mganga anajua siri.
yule mganga anajua siri.
Siri gani?
Siri gani?
Anaweza akailinda biashara yako.
Anaweza kailinda biashara yako.
Uone amelinda ya nani miaka 10,
Uone amelinda ya nani miaka 10,
na kwa sababu ya ushuhuda wa jirani,
na kwa sababu ya ushuhuda wa jirani, sio ushuhuda wa Mungu, wa jirani, wa jirani, akaenda kwa mganga.
sio ushuhuda wa Mungu, wa jirani, wa jirani, akaenda kwa mganga. Sababu ni nini? Furaha.
Sababu ni nini? Furaha.
Anataka kujua siri.
Anataka kujua siri.
Yaani ni siri gani inalinda biashara?
Je, ni siri gani inalinda biashara?
Baada ya miezi 5 biashara ikaanguka.
Baada ya miezi 5 biashara ikaanguka.
Akarudi kwa mganga wa siri.
Akarudi kwa mganga wa siri.
Mganga, mbona biashara imeanguka?
Mganga, mbona biashara imeanguka?
Akamwambia, wewe nawe nilikupatia kitu uweke chini ya pilo,
Akamwambia, wewe nawe nilikupatia kitu uweke chini ya pilo, kwa nini ulitoa?
kwa nini ulitoa? Ndio sababu imeanguka.
Ndio sababu imeanguka.
Siri iko hapo, nenda urudishe, ndio ulete kuku mweusi.
Siri iko hapo. Nenda urudishe na ulete kuku mweusi.
Kwa sababu hujui siri.
Kwa sababu hujui siri.
Mtu anaweza kukuuzia siri
Mtu anaweza kukuuzia siri hata kama haijui.
hata kama haijui. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kuna shida ya upungufu wa ujuzi wa siri.
Kuna shida ya upungufu wa ujuzi wa siri.
Ndio maana nimekuja mimi.
Ndio maana nimekuja mimi.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa sababu ya upungufu wa ujuzi wa siri,
Kwa sababu ya upungufu wa ujuzi wa siri,
ninamhurumia yule atafutaye hiyo siri.
ninamhurumia yule atafutaye hiyo siri.
Sitashangaa nikimwona kwa mlango wa mganga.
Sitashangaa nikimwona kwa mlango wa mganga.
Nani anataka biashara yake ianguke?
Nani anataka biashara yake ianguke?
Amesukumwa.
Amesukumwa.
Niko na shida.
Niko na shida.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Mganga naye hajui Hadithi moja fupi.
Wacha niwapigie hadithi moja fupi.
Rafiki yangu akanambia, mchungaji, naomba toba.
Rafiki yangu akaniambia, mchungaji, naomba toba.
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu sisi ndio tulidanganya watu wa Malindi.
Kwa sababu sisi ndio tulidanganya watu wa Malindi.
Tunaenda pale baa kulewa, wateja wanapoingia,
Tunaenda pale ba kulewa, wateja wanapoingia, tukianza kulewa na wao,
tukianza kulewa na wao, tunasikiza shida zao.
tunasikiza shida zao.
Wengi wako, hakuna mtu ana shida.
Wengi hakuna mtu ana shida.
Tukijua shida zao,
Tukijua shida zao,
tunawaambia tunajua mganga atatatua.
tunawaambia tunajua mganga atatatua.
Mmoja kati yetu walevi anatoroka mbele.
Mmoja kati yetu walevi anatoroka mbele.
Wanasema walikuwa wamechukua nyumba, wamerenti hapa nyumba.
Wanasema alikuwa amechukua nyumba, amerenti hapa nyumba.
Anaingia kule ndani, nyumba ya matope, rumu moja, wanaifunga na curtain katikati,
Anaingia kule ndani, nyumba matope, room moja, wanaifunga na curtain katikati, na liko na dirisha pande ile.
na liko na dirisha pande ile. Huyu jamaa anaruka na dirisha, anaingia ndani,
Huyu jamaa anaruka na dirisha, anaingia ndani, alafu
alafu anaweka mdomo kwa pipa,
anaweka mdomo kwa pipa, mtungi wa maji.
mtungi wa maji. Wale marafiki zake wakimleta mlevi,
Wale marafiki zake wakimleta mlevi, wakifika mlangoni,
wakifika mlangoni, mlevi anasikia jina lake kutoka kwa mtungi, hey, Yosefu, hey, Yosefu.
mlevi anasikia jina lake kutoka kwa mtungi, hey Yosefu, hey Yosefu.
Wakimuingiza kwa ile nyumba,
Wakimwingiza kwa ile nyumba,
rafiki yake aliyesikia kila kitu akiwa kwa baa
rafiki yake aliyesikia kila kitu akiwa kwa baa
anamweleza shida zake zote kabla hajasema.
anamweleza shida zake zote kabla hajasema.
Alafu mlevi anashtuka,
Alafu mlevi anashtuka, anamwambia, ukitaka nikusaidie
anamwambia ukitaka nikusaidie, toa 40,000.
toa 40,000.
Mlevi ako na 20,000.
Mlevi ako na 20,000.
Anatoka nje, asema mtu wenu ameniitisha 40,
Anatoka nje, anasema mtu wenyu ameniitisha 40, niko na 20.
niko na 20. Wanamkopesha 20.
Wanamkopesha 20.
Marafiki za yule aliye ndani ya nyumba,
Marafiki za yule aliye ndani ya nyumba, anarudi na 40,000, anapatiana,
anarudi na 40,000, anapatiana, anachukua, anampatia siri za uongo,
anachukua, anampatia siri za uongo,
jinsi ya kusuluhisha shida zake.
jinsi ya kusuluhisha shida lake.
Fanya hivi na fanya lile, chukua haya matawi weka ndani ya makwapa.
Fanya hili na fanya lile, chukua haya matawi weka ndani ya makwapa.
Akifanya yale yote, ameacha pesa ngapi?
Akifanya yale yote, ameacha pesa ngapi?
Ameacha 20,000.
Ameacha 20,000.
Ile aliyokopeshwa lazima alipe.
Ile aliyokopeshwa lazima alipe.
Amepoteza pesa ngapi?
Amepoteza pesa ngapi?
Yake 20, lazima atafute 20 alipe.
Yake 20, lazima atafute 20 alipe.
Kwa nini?
Kwa nini?
Anatafuta siri.
Anatafuta siri.
Nitasuluhishaje shida zetu?
Nitasuluhishaje shida zetu?
Sisi wasichana wetu wakiolewa lazima wavunje ndoa.
Wasichana wetu wakiolewa lazima wavunje ndoa.
Na tafuta siri.
Natafuta siri.
Ako na sababu nzuri, sababu ameenda kwa mganga, ako nayo.
Ako na sababu nzuri, sababu ameenda kwa mganga ako nayo.
Wakishika mimba zinatoka.
Wakishika mimba zinatoka.
Nisaidie, na tafuta siri.
Nisaidie, natafuta siri.
Ana makosa.
Hana makosa.
Shida ni aliyeenda kutafuta siri kwake
Shida ni aliyeenda kutafuta siri kwake hana hiyo siri.
hana hiyo siri. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio shida niko nayo na Gongoni,
Ndio shida niko nayo na Gongoni,
maanake watoto wanasoma,
manake watoto wanasoma.
nikampata kule Kaloleni,
Nikampata kule Kaloleni,
number one, number one, number one.
number 1, number 1, number 1.
Akifika form 3 ndio huyo manyele ya chani amekuwa makanga sasa.
Akifika form 3 ndio huyo manywele ya chani amekuwa makanga sasa.
Amekataa shule, mwerevu kama wembe, mwerevu mwerevu, na amekataa.
Amekataa shule, mirefu kama wembe, mwerevu kama wembe, na amekataa.
Sema kwa nini amekataa shule?
Sema kwa nini amekataa shule?
Kwa nini?
Kwa nini?
Oh, oh, twende kwa nani atuambie sababu.
Oh, twende kwa nani atuambie sababu.
Anaenda kwake kumwambia amwambie sababu,
Anaenda kwake amwambie sababu, anaharibu zaidi.
anaharibu zaidi. Sasa mtoto hakuwahi rudi shule,
Sasa mtoto hakuwahi rudi Shule.
A, mtoto anatakana apate A.
Mtoto anatakana apate A.
Sasa hakumaliza form 4.
Sasa kumaliza form 4.
Kwa nini?
Kwa nini?
Wameenda kutafuta siri
Wameenda kutafuta siri
kwa wale ambao hawana siri,
kwa wale ambao hawana siri, watapeli.
watapeli. Nasema nini?
Nasema nini?
Nasema kwamba kuna andiko kwa Biblia hapa
Nasema kwamba kuna andiko kwa Biblia hapa linasema nini?
linasema nini? Yesu alipokutana na watu kama hao,
Yesu